Nyumbani tulivu kabisa tarehe 9 mwezi wa 4 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipamba na habari kubwa inasema Makambo atupia mbili zaipa Yanga tatu muhimu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Twiga Stars kupindua meza kibabe leo. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ni huko Kongo ambapo Twiga Stars itakuwa inashuka dimbani leo tena. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba washtushwa na mabadiliko ya ghafla na ya waamuzi CAF. Ni gazeti la Jiji likiwa limepambwa na habari hizo kubwa tatu katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti nyingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Yanga yasema ni utaratibu tu baada ya kuichapa magoli 2-0 timu ya African Lyon. Habari nyingine nasema Mbao FC shuke TPL thubutu. Na habari nyingine katika gazeti nasema CAF yaivuruga Simba, walalamika kubadilishiwa ghafla waamuzi wa mechi dhidi ya TP Mazembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham Man City vitani robo finali UEFA Champions League. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa nasema waziri awapa neno Serengeti Boys. Na Unai Emery asema Arsenal ina nafasi nne bora. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaikamua Lyon baada ya kuichapa magoli 2-0 katika uwanja wa CCM Kirumba. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yabadilishiwa waamuzi ghafla, ni kwa mchezo wao wa marudiano na TP Mazembe Lubumbashi. Mwethiopia apokonywa rungu na kukabidhiwa Mzambia. Msimbazi waigomea CAF. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yazidishia majanga African Lyon. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wolper ashukuru wanaokubali mavazi yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21, ni katika mitindo yake ya mavazi. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba walalamikia CAF kubadili waamuzi, kajipanga vilivyo kuikabili Mazembe. Na habari nyingine nasema Yanga yazoa pointi 3 kwa Lyon. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Twiga Stars kushuka dimbani DRC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanasha kujikita kwenye muziki. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema waziri mkuu atembelea kambi ya Serengeti Boys awapa neno. Na Twiga Stars kufa na kupona leo ni huko DRC. Yanga yazinduka yaipiga Lyon 2-0. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club washangaa CAF kubadili waamuzi. Kichana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu likipambwa na habari kubwa inasema Makambo wa aiwa Lyon na Simba yalalamikia CAF kubadilisha waamuzi. Habari nyingine nasema Real Madrid yakaribia kumnasa Hazard. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Makambo aipeleka Lyon shimoni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Azam hajawahi kutokea. Simba yagomea maamuzi CAF. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Majaliwa wapa maneno mazito Serengeti Boys. Mpango mzima Simba kuipiga Mazembe wavuja. Na habari kubwa katika gazeti inasema vitu adimu vya Makambo vyaibeba Yanga. Akabana kona Kagere vita kiatu cha dhahabu. Wote sasa wamefikisha magoli 14 ya kufunga. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema waamuzi Mazembe versus Simba zogo. Habari nyingine nasema Yanga yarejea penyewe ni baada ya kuichapa African Lyon magoli 2-0 na kupanda na kwenda kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu sasa ukiwa umefikisha pointi 71. Kivumbi robo finali Ulaya leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakyembe aridhishwa na viwanja AFCON. Twiga na kazi nzito Kongo leo. Ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mazembe Simba marefa kimenuka. CAF wabadili wa Ethiopia wapanga wa Zambia. Wekundu wa Msimbazi washtuka, wapinga wasema. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Makambo wazidi kukimbiza.
De Bruyne asema Spurs itafia uwanja mpya. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Makambo Kagere ni vita, wataona jasho, presha tupu. Na habari nyingine nasema Okwi aipasua kichwa Simba. Hapa kukiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga inaongoza ikiwa na pointi 71 ikiwa imecheza michezo 30. Nafasi ya pili wapo Azam FC wakiwa wamecheza michezo 30 wakiwa na pointi 63. Simba Sports Club nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 22 na pointi 57. Lipuli wakiwa wamecheza michezo 33 na kujikusanyia pointi 48. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF TPBL waichongea Simba kwa Mazembe. Habari nyingine nasema mambo ni hatari fire. Mambo ya iva Yanga ni kuelekea uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans. Ligi ya mabingwa Aprili 13 ni TP Mazembe versus Simba saa 10 kamili jioni huko Kongo. Gazeti nyingine, gazeti Bingwa lenyewe likipangwa na habari kubwa nasema Simba Sports Club inapenya hivi DRC. Simba Sports Club inapenya hivi DRC. Makambo amkamata Kagere, apiga mbili Yanga ikiilaza Lyon 2-0. Boban amjibu ajibu kwa asisti. Na habari nyingine nasema Guardiola atamba kuvunja mwiko kwa Spurs. Balaa tupu. Porto yatoa onyo kali kwa Liverpool. Habari nyingine nasema Msimbazi washtukia mchezo mchafu DRC ni baada ya CAF kubadilisha waamuzi wajibu mapigo faster. Zita wataka wekundu wa Msimbazi kutozubaa. Na habari nyingine nasema Aussems asema sijawahi kutolewa robo fainali. Haya, hii ndiyo sasa akiendelea kuwapa moyo zaidi wekundu wa Msimbazi kuwa watapenya katika hatua hiyo ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CAF Champions League. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa napambwa na habari kubwa inasema kimewaka. Guardiola atamba kuvunja mwiko kwa Spurs. Balaa tupu, Porto atoa onyo kali kwa Liverpool. Na habari nyingine nasema Ajax yasema Ronaldo kitu gani bwana? Baada ya taarifa za kuwa Ronaldo sasa anarejea kutoka kwenye majeraha, sasa hapa Ajax wanasema kwamba Ronaldo kwani kitu gani? Valverde asema Man United watatusumbua. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer ajifungia chumbani na mastaa kujadili Barcelona. Real Madrid wafanya kweli kwa Hazard. Basi hili gazeti la Bingwa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Na kabla hatujaondoka basi tutazame katuni katika magazeti haya ya leo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ambapo ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa bwana yuko na mke wake. Yeye mke wake anamwambia, sasa mume wangu, kama wewe promota wako hajakulipa kwa miezi 4, si uanze kazi ya kubeti tu. Wenzako wanatajirika. Kwa hiyo akiamini kwamba betting itamtajirisha, acha kazi ya kupigana masumbwi ulingoni. Basi Mwagito anajibu anasema kwa kweli. Na katuni nyingine katika gazeti la Mtanzania ambapo ni katuni ya rafiki yetu huyu wa siku zote wa kudata bwana. Hapa yupo na mwanamke. Yupo na mhudumu. Huyu mhudumu anamuuliza anamwambia, siku hizo umekuwa adimu. Yeye mwenyewe anajibu anasema sana tu. Huyo binti anamwambia, bio unanywa wapi sasa? Jibu lake mbavu anasema mdomoni. Wenda wa kudata basi akihitimisha kurasa za meza za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.